Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin. Akhi wa ukhti, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika manzilatu almuhasaba ambayo ni manzila nitasema ni sehemu katika yale maeneo nyeti, maeneo muhimu sana ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujifanyia tathmini. Katika kujifanyia tathmini ilikuwa tunazungumza kipindi kilichopita, kuna kujifanyia tathmini alafu ukazalisha ukajikuta wewe upo vizuri, alafu kuna mtu ukamkuta yuko vibaya, alafu ukaponyokwa na maneno haya. Maneno haya ni hatari sana sana, na nisamee ndugu yangu mtazamaji, kipindi cha leo kwa ni mwendelezo wa pale ambapo tumeishia, kwa sababu mara nyingi sana inazalika kimaumbile. Kujifanyia tathmini, ukishajiona kwamba una afadhali na nini, kuna mwenzako ameteleza. Wallahi, yani walioteleza waliteleza kwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajapenda, na inawezekana wanalia usiku mchana, alafu kuna siri ya Allah ambayo huijui, alafu wewe kuna ile kama kuna kajishamata, kama kuna kajifuraha fulani hivi, kuna kama kajitamu, bali wakati mwingine Allah kawastiri, alafu wewe kwenda ukawatoa tena. Inawezekana basi, inawezekana kuna viashiria tu, wala huna ushahidi. Muogope Mwenyezi Mungu sana, wallahi, wallahi, muogope Allah, muogope Allah. Hapa tuliishia kwenye kipindi kilichopita, tukataja maneno mazito sana ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, na nilipenda nianze nayo aliposema inawezekana alasi kuna kitu kimezalika baada ya maasi wewe hujui. Akasema inawezekana huyu alasi akawa nafsi yake kaidharau. Asema wama ahdatha lahu min adh-dhulli wal-khudhu, kuna ile dhulli, ule udhalili na unyenyekevu, wal-izra ala nafsi, na nafsi yake kuidharau, watakhalusi min maradhi ad-da'awa, na kuepukana na yale maradhi ya kujidai. Kujidai alipofanya maasi ikamuondoka. Walkibri walujub, maradhi ya kibri na kule kujiona na kujidai yamekatika. Kumbe Mwenyezi Mungu alifanya ateleze ili kuna maradhi fulani yafe. Wa uqufuhu baina yaday Allah, ikamfanya asimame kwa Allah nakisa ras, kainamisha kichwa chake akijimakia kule anakoelekea kwa Allah. Khashi'u taraf, macho yake yakiwa yanatazama kwa woga. Munkasir alqalb anfa'u lahu, ikawa ina manufaa zaidi kwake. Wa khair min sulati ta'atik wa takathuruka biha wal i'tidad biha wal minna ala Allah wa khalqi biha, na kama ni fadhla na kama ni simanzi basi zitoke kwa Allah na sio kwa viumbe. Fama aqrab hadha al-asi min rahmatillah. Kwa hali kama hii ni ukaribu ulioje wa huyu asi na rahma za Mwenyezi Mungu. Wama aqrab hadha almudil min maqtillah, na ni ukaribu ulioje wa huyu mwenye kujiona na chuki za Mwenyezi Mungu. Fadhambun tudhillu bihi ladayhi ahabbu ilayhi min ta'ati tudillu biha alayhi, lile kosa lake linalomfanya yeye akawa mnyenyekevu kwa Allah limemweka karibu zaidi na Allah kuliko taa yako ambayo imekufanya kujiona. Akasema maneno mengi Ibn Qayyim rahmatullah alayhi katika huu mlango. Kwa hiyo uogope sana, uogope sana. Na ndio maana Yusuf alayhi salatu wassalam alipojiwa na ndugu zake akaambiwa kwamba qad manna Allahu alaina, Allah amekufadhilisha juu yetu, wa in kunna la khatiin, tulikuwa na makosa sisi. Aliwaambia la tathriba alaykum alyawm yaghfiru Allahu lakum, hakuna lawama leo, Allah atawasamehe. Khalid bin Walid alipompiga yule mwanamke mawe, Alafu akamtusi ya zania ya kadha, mahala ya Khalid, taratibu, mahala ya Khalid, kumtaja. Laqad tabat tauba law qusimat ala 70 min ahli almadina lawasi'atuhum, ametubia tauba lau kama watagawanyiwa thawabu zao watu 70 wa Madina, zingewatosha kuingia kwenye pepo ya Allah. Usimkusanyie kumpiga na kumtusi. Hadi ni ya Mwenyezi Mungu, matusi yao utakwenda kuadhibiwa na Allah kumtusi, hasa kwamba anafanya tauba. Naomba ndugu yangu mtazamaji, leo tutamatishe kipindi chetu hichi, tukutane kwenye kipindi kingine katika anwani kama hii. Wa ila liqa, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.